Tunaenda Nyumba ya Maarifa.
Amen.
Andika kuwa mimi au kuwa wewe.
Yes.
Kwa nini kuwa wewe? Tuombe. Baba, ni neno lako ukasema kafundishe kuwa wewe. Na kushukuru, nimekubali na kutii, nitumie kama chombo kunena na watu wako kwa jina la Yesu. Amen.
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 Luka 19:10.
Yes.
Nayo inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Ndio.
Narudia.
Rudia hapo.
Amina. Luka 19 na mstari wa 10 inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu
Nasemaje? Kwa kuwa mwana wa Adamu
alikuja kutafuta
alikuja kutafuta na kuokoa Kilichopotea.
na kuokoa kile kilichopotea.
Sasa sijui kama umewahi kujiuliza kwa nini mahali hapa Yesu hakusema kwa kuwa mwana wa Mungu.
Amen.
Kwa kuwa mwana wa Mungu alikuja kutafuta kilichopotea, kwa nini aseme mwana wa Adamu? Na hili limekuwa ni tatizo kubwa kwa Wakristo. Kumjua Yesu ni shida. Yesu 100% ni mtu, 100% ni Mungu.
Amen.
Kuna mtihani. Sasa kwa nini hapa hajitambulishe yeye ni mwana wa Adamu? Na hapa ndipo panapotokea uharibifu wa Ibilisi kwa wana wa Mungu.
Yes.
Kumbuka Yesu mwenyewe anakiri kwamba katika ufalme wana wa giza wataingia, wana wa nuru watatupwa nje. Kwamba kwenye nuru wataingia watu wa giza, kwenye giza wataingia watu wa nuru. Na haya maneno hayasemi mtume, hayasemi, anasema mwenyewe Kristo. Turudie na turudie tena. Mathayo 12 sura ya 8. Anzia mstari wa 5 sema, hata akida alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. 7. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Nani? Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Akida huyu anajua, akasema sema neno tu na mgonjwa wangu atapona. Lakini je, wakati anasema yule mgonjwa alikuwa naye? Yule mgonjwa alikuwa naye?
Hapana.
Alikuwa wapi? Nyumbani.
Ndio.
Na Yesu hakukataa, alimwambia nitakuja nimponye.
Amen.
Yeye hakutaka Yesu haende, alitaka Yesu atamke ili mgonjwa apone.
Yes.
Kyara nono.
Kwa jinsi mwana wa Adamu alidhihirishwa kuzivunja kazi za Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. 9. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda huenda, huyu njoo huja, na mtumwa wangu fanya hivi ufanye. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata. Maanake Yesu hakuongea na wale waliokuja na akida. Yesu aliongea na wale waliomfuata. Na leo mimi naongea na wewe unayesema
Kweli.
Kweli.
Na ndio maana hata hapa watu wengi wanaopokea ni walio nje ya Kristo, walio ndani ya Kristo wamezoea. Nami na akasema Yesu 10. Yesu aliposikia hayo alistaajabu. Amini akawaambia, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli.
Amen.
Sio hapa tu, kwa yeyote katika Israeli, mkiwemo na nyinyi
Yes.
ambao nina shida na nyinyi, ninalala na nyinyi, ninahubiri na nyinyi, lakini nyinyi na nyinyi ni kati ya hilo tatizo.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
11 akasema tena, aongei na hasi, anaongea na waliomfuata, anawaambia hivi, nami nawaambia. 11, nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahim na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, na ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Narudia hayo maneno, anasema Paulo?
Hapana.
Anasema Petro?
Hapana.
Kanisa wote nawauliza, anasema Petro?
Hapana.
Anasema Paulo?
Hapana.
Anasema nani? Yesu mwenyewe.
Yesu. Ndio.
Ulize mwenzio, wewe ni miongoni mwa wanaoambiwa hivi?
Wewe ni miongoni mwa wana walio.
Maana mimi kwa ufahamu wangu, watu wengi wanaosema Yesu Yesu hawana Yesu.
Kweli Baba.
Wamebeba dini zao, madhehebu yao, ndio vimejaa ndani na wachungaji wao. Hawana Yesu.
Kabisa.
Ndio maana Yesu amefanyika kadudu kadogo, yaani kama hana nguvu, eti mtu anashindana na kapepo mpaka koti linaloa. Huyu Yesu gani? Tunapambana kutengeneza washirika, alisema mtumishi, tunapambana kutengeneza washirika, hatutengenezi wanafunzi wa Yesu.
Ndio.
Kweli.
Na kwa kuwa tumekosa wanafunzi, ndio hao sasa wao tulitegemea wako juu, ndio wanatukanana matusi ya nguoni. Hivi unafikiri hawa walio nje wanaweza kuingia kweli?
Hapana.
Labda neema ya Kristo.
Yes.
Kweli.
Sasa je, neno linaposema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa waliopotea, linamaanisha nini? Adui yetu sisi ni mwili.
Kweli.
Ili Yesu atuokoe na mwili huu, lazima yeye avae mwili ambao sisi tunao.
Amen. Amen.
Kupitia mwili huu habebe makorokoro yetu yote kupitia mwili huu, kisha kupitia mwili huu hafute kila takataka. Ndio maana anaitwa mwana wa Adamu.
Amen.
Neno mwana wa Adamu manake ni mbeba dhambi.
Yes.
Sawa?
Amen.
Adamu, kupitia Adamu dhambi iliingia, kupitia Adamu wa pili dhambi iliondolewa. Chapia Yesu makofi.
Hallelujah. Glory.
Kwamba lazima ujue siri kwa nini mahali pa dhambi Yesu aitwa mwana wa Adamu, mahali pa ufalme anaitwa mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Maanake mahali pa dhambi anaitwa mwana wa Adamu. Kwa nini? Yesu amekuja kudiriti alivyoviweka Ibilisi ili amrudishe yule mtu ambaye Mungu alimtaka. Na ndio maana neno linasema alikuja kuokoa, na hayo maneno anayezungumza mwenyewe,
Amina.
Kweli.
sio mtume yoyote, sio nabii yoyote. Aliongea maneno haya kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja mwenye dhambi anaitwa Zakayo.
Yes.
Amina.
Huyu Zakayo alifanana na wale wanaotaka Nimuone. Ngoja nisome mwenyewe.
Amina.
Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Sikiliza, hata matajiri wapo, matajiri wanaomtafuta Yesu.
Yes.
Au kwanza leo wako matajiri wanaomtafuta Yesu.
Amina.
Bahati mbaya tunawasukuma matajiri, tunaanza kuwaita majina mabaya, lakini nataka niseme na wewe, matajiri wanamhitaji Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Chapia Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Nasema huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu, akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa anakuja kupitia njia ile.
Ndio.
Mtu yeyote anayemtafuta Yesu, Yesu anatoa mbinu za kumpata.
Amina.
Mama aliyetokwa damu, Yesu alimpa mbinu za kumpata.
Amen.
Zakayo aliye mfupi, Yesu akampa mbinu za kumpata.
Yes.
Hata wewe ukitaka kumpata Yesu, atakupa mbinu za kumpata.
Amina.
Maana yeye ni Mungu, yeye anajua mawazo yako, yeye anajua nia yako, yeye anajua unachotaka, na ndio maana anasema nitakupa sawasawa na mahitaji yako.
Ndio. Ndio. Yes. Kweli. Ndio. Amen.
Amen.
Watu wengi huwa waelewi.
Yes.
Ukimtafuta Mungu na nguvu zake unamwona.
Amen.
Amen.
Kwa nini? Anayekupa mbinu za kumwona ni yeye.
Kweli.
Amen.
Yes.
Yaani yeye huyo huyo kupitia Roho, kupitia malaika, ndio anaokupa mbinu za kumpata Mungu.
Amina.
Amen.
Wakati Gideon anawaza na kutafakari habari ya maisha unayoyapitia, Mungu alituma malaika kumwambia Gideon cha kufanya ili ampate Mungu.
Kweli.
Unanielewa?
Ndio.
Kwamba hao ni watumishi wetu waliowekwa kututumikia.
Amen.
Manake kwa lile tunalolitaka wao watanyosha mapito, watakwambia fanya hivi, watakwambia nenda hivi.
Amen.
Manake watu hawajui, kwa sababu hawajui Kristo alikuja kufanya nini.
Amen.
Kweli.
Ili msaada uupate, lazima uwe tayari kuupata ule msaada.
Yes. Amen.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Sikiliza, huyu alikuwa mfupi, lakini kwa kuwa alitaka kumwona Yesu, malaika wakamwambia, sikiliza, ni wewe Zakayo, wewe ni mfupi, cha kufanya hapa usijiingize kwenye hilo kundi, wewe tangulia mbele, kapande juu ya mkuyu, utakuwa mrefu kuliko watu wote. Utakapokuwa mrefu kuliko watu wote, kwa kuwa Yesu ni Roho, alikuja kutafuta kilichopotea, lazima connection kati yake yeye na wewe itatokea, maana wewe umetaka muone na nguvu zake na utamuona.
Yes.
Chapia Yesu makofi hapo.
Amen.
Umenielewa?
Amina.
Amen.
Zakayo akaachana na kundi, akaanza kukimbia. Hebu jiulize, mtu mfupi anapokimbia. Kuna watu walimcheka Zakayo kama anavyokucheka wewe, wanasema huyu amemfuata Yesu amepotea.
Kweli. Kweli.
Lakini kuna watu wanakucheka, wanakung'ong'a. Achana na wao, azimia moyoni, chukua hatua ya kumwona
Amen.